Da, sema kuna muda pisi yangu kali. Cheki ilivyonyooka. Sema safari hii aliyekusuka hizo nywele amekupatia, kuna namna umependeza ni. You look good.
Hey, leo umenisifia na sijajizungusha. Hey, hii ni maajabu.
Yaani hiyo style ya nywele inanikumbusha ex wangu wa Magomeni. Ah, yule mbwa angeniuaga yule.
Leo umenisifia.
Mbona mimi wanakusifia mara kibao sana? Sema tu wewe una ubaya kwamba unakusanyaga mabaya mabaya yale ndio unayajaza kwenye kajaba fulani hivi kakunimwagia. Ila mimi nakusifiaga sana tena mara kibao tu.
Labda sifa kwa Bwana, ila kwa mkeo paka ushikiwe mitutu yani. Lakini haizidi unavyo like huko posti za watu. Yaani kila sehemu ya msichana alioposti mwenye tako umelike. Yaani kila sehemu unayoingia nakutana na comment yako.
Yaani wewe ungejua vitu vingine ni vigumu kuviescape, hata wewe ungekuwa upande wangu.
Una like, unajituma. Baba ana roho ngumu huyu, ana like mpaka vidwafu. Vidwafu jamani.
Sasa cheche. Sasa mama, ile ni fahari ya macho tu, unaelewa? Yaani naweza nikasema fahari ya macho tu. Mimi mwenyewe nakutana nayo tu, nimepita hivi naangalia vitu vyangu vingine nimepita. Sema hamjasanuka tu, ila wanaume wote hatuna tofauti na Konde Boy.
Ene ingijagolo tugaloko unenaha.
Na nishazoea kulikipita na fanya fanya tu. Mimi nishazoea click click tu hivi. Kwa hivyo muda mwingine kama ndio hivyo, wewe uko ndani hapa, ile ni fahari ya macho tu.
Fahari ya macho eh? Kwa mimi fahari ya kitandani, si ndio? Eh? Eh?
Oho, asina chana zishagu sana sasa. Naiona kabisa hii gari inawaka bila funguo.
Yaani mara upite kwa vipiti da, mara nikukute kwa, yaani msichana yote mwenye tako wewe like yako iko pale. Yaani mimi hata nikiposti status hujawahi hata kucomment, hata kuview huview.
Sasa nitaview nini? We mtu muda wote unaposti mashughuli kama vile MC. Naomba nikuambie kitu. Yaani kama nimefanya kosa kukusifia kama umependeza, naomba nisamehe sana.
Unajifanyaga mwanafalsafa kumbe boga tu. Lione na kofia lake kama lipopo.
Mimi nimekaa hapa nachizama movie yangu vizuri kabisa. Nilikuwa sina shida yoyote. Naomba usiniharibie mood, sawa?
Hebu toka zako, wakuharibia mood utakuwa ni wewe. Midevu ile. Nikisha kupigaga kwenye mshono, yaani unakuwa kama, yaani unachanganyikiwa.
Nani umempiga kwenye mshono? Nani umempiga kwenye mshono? Alafu nawe unamwongea lugha za kipumbavu pumbavu ile. Umenipiga kwenye mshono. My dear. Huyu akiendelea kutoa kauli za ovyo tu namtia za chembe sasa hivi.
Okay.
Nikuombe tu kwa mara nyingine. Umenikuta na tizama zangu movie pale huku nachezea simu, naomba usiharibu mood yangu. Kama huwezi go away.
Leo sitoki, unajifanyaga tembo sana wewe, wakati sisimizi tu zinakushinda. Eti unachezea simu.